Shukuru sana sana. Mbongo nakufuata ukiwa hapo hapo unahudumia watu.
Ndio mwanangu.
Mtazamaji wa JR TV, nipo na Mbongo, muuza kahawa maarufu hapa Arusha mjini. Mbongo, shabiki wa timu gani?
Bana mimi Simba. Mimi Simba damu kabisa.
Simba lialia kabisa. Lunyasi.
Mimi mwana Lunyasi.
Simba sasa hivi ameupigi mwingi ndugu yangu, mnapigwa tu, yani ni kudraw kupigwa.
Mwanangu sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanakwambiaje kuimba kupokezana.
Kuimba?
Alafu siku zote kutesa kwa zamu, kuimba kupokezana na kutesa kwa zamu. Kwa hiyo zamu yao acha waiupige. Lakini tarehe 20 mwanangu lazima tuwakande.
Wewe unamfunga Yanga?
Tarehe 20 kumkanda lazima.
Yaani lazima
Sikiliza, haijalishi mimi niko mbaya kiasi gani, haijalishi mimi mbovu kiasi gani, lakini nitakapokutana na Yanga mimi popote pale nitakapokutana naye, hata nikiamsha usingizini kumkanda mimi lazima.
Yanga amekufunga goli 5 Simba juzi tu.
Ndio nataka niwaulize tarehe 20 sasa wamenifungaje hizo tano? Tarehe 20 mimi nataka niweke kati niwaulize hizo tano mlifungaje? Hizo tano mlitufungaje sisi tarehe 20?
Yanga wanakuambia sasa hivi hawateseki hapo katikati, wanakuwekea Mkude tu.
Wao waweke Mkude, sio waweke Aucho, sio waweke na nani. Sisi hatutaki kujua, lakini sisi tano lazima.
Aziz Ki ana magoli 14 sasa hivi.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwanza Simba mimi naiamini. Simba wewe unavyoiona Simba vile unaichukulia poa, lakini Simba sio mbovu kivile. Pale kuna mambo tu ta fulani nini na nini, uongozi labda unazinguana zinguana pale, ndio hicho kitu kinachosababisha Simba inakuwa ovyo. Lakini Simba ile unavyoiona pale Simba ile Simba uangalie tu wale Waarabu wenyewe walivyokuja pale kwa Mkapa, mpira uko utafuta kwa tochi ujue. Sisi mpira tumeucheza sisi. Wao kutufunga wametufunga, lakini ni ile walituzidi nini? Walituzidi mahesabu tu, bahati mbaya na sisi tulijifunga wenyewe.
Wanakwambiaje? Al Ahly mliokutana naye mbovu, mmeshindwa kumfunga.
Ndio.
Sasa je, mngekutana na Sundowns?
Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Wao wanamzungumza Al Ahly mbovu. Al Ahly kachukua kombe mara ngapi la klabu bingwa?
Hizo historia.
Na ubovu huo huo wanaomzungumzia. Al Ahly yeye kwenda finali, yaani Al Ahly kwenda finali klabu bingwa sio swala la kuulizwa, yani kusema sijui nini na nini. Yani yeye ni kawaida yake. Umeona? Yaani yule bado unavyokutana naye sawa sawa ukutane na Real Madrid, ukutane naye UEFA. Sasa sisi kutolewa na Al Ahly sio kwamba tumenani sisi. Kwa sababu gani? Cha kwanza sisi tulikuwa tunataka tukae kimya kwanza tujiulize. Hawa jamaa walitupigaje tano? Tukaamua tuachane na klabu bingwa, tuachane na kitu chochote, tunataka tujiulize tarehe 20 tuwaulize, oya hizi tano mlitupigaje sisi?
Utakuwepo au sio?
Mimi nitakuwepo hapa na baada ya mechi tarehe 21, tarehe 21 wewe pitia hapa.
Nikupate. Au sio? Wewe sasa, wewe kama wewe mwana Lunyasi, ukipewa nafasi sasa hivi ya kumuongea na Mo Dewji, dukuduku lolote wewe liachie.
Uje hapa hivi. Nitamwambia Mo Dewji bana aache utani bana, kama swala la kuwekeza au kama kuna mikataba haijakaa sawa, waipitie mikataba yote ile ambayo yani baina ya Simba na upande wa uwekezaji. Yani kama kuna swala lolote ambalo lenyewe aliko sawa, walifanyaje walisawazishe, alafu waweke hela, sio maneno maneno. Mpira sio maneno, mpira pesa siku hizi.
Mpira pesa. Kwa hiyo nataka kukubali Yanga wanawazidi pesa kwa kuweka.
Mpira pesa. Yanga wale wachawi tu wale hamna kitu. Yanga wazidi pesa.
Yanga?
Wale Yanga majini wanatupia tu majini, sio umeona hadi Mayele analalamika huko anakuambia majini. Wale majini. Sasa hiyo tarehe 20 ndio utatueleza sisi.
Sasa hiyo tarehe 20 Yanga wanawaambiaje? Cha kwanza mfungo wa Ramadhani umeisha, Pasaka imeisha, majini yote yameachiwa. Sasa sijui mtafanyaje Simba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku zote wachawi wenyewe wanakuambia wachawi si na nini, lakini uchawi unakuwaga una mwisho. Swala la Mungu linabaki kwa Mungu tu. Mungu huwaga anafanya kazi siku yoyote ile. Lakini sasa wao wanakuambia sijui majini wameachia sijui na nini na nini. Sisi hatutaki kujua, sisi tunataka tuwakamate, tuwaulize zile tano walitupigaje.
Pale Simba nani atoke pale yani wakumfukuza kumuondoa hata yani utaki hata jina lake liwepo.
Yani mchezaji pale Simba, mchezaji ambaye sikiliza, pale mchezaji Simba unaweza kusema mchezaji fulani mbaya.
Mchezaji wa kupunguzwa punguzwa
Unajua umeona wenzetu Ulaya sio wanatuzidi kitu kimoja. Sisi shida sisi tunataka tukisajili mchezaji leo kesho atupe kitu, hapana. Timu inajengwa, mchezaji anatengenezwa, anaendelea kurekebishwa, mwisho wa siku atakaa sawa. Kwa hiyo mimi pale sioni kama mchezaji fulani aondoke, hapana. Wao viongozi tu wakikaa sawa pale waangalie kitu gani cha kufanya. Kama kuna mchezaji ambao wanaona kiwango chake hakifai kuchezea Simba, huyo watamtoa, watamleta mchezaji mwingine. Mimi niko naungana na viongozi.
Kwa hiyo wewe ungekuwa Mo Dewji. Yule Joe yule anaitwa nani?
Yule Jobe.
Jobe yule.
Ha, Omari Jobe.
Ho Mali Jobe, ungeweka hela yako umsajili.
Sasa inategemea na
Ungekuwa wewe Mo, ungeweka hela yako Fred umsajili.
Yani mimi ningekuwa mimi ni Mo, sikiliza, ngoja nisikilize basi.
Ungekuwa wewe Mo,
Ningekuwa mimi ni Mo. Pale wachezaji karibia wachezaji 10 pale ningewaacha, ningeweka mpunga wa maana, ningechukua wachezaji ambao wenyewe kwenye timu kubwa na wachukua wachezaji naenda kununua kabisa, navunja mkataba na waleta pale. Wao wachezaji wengi pale ni waku ni aje, lakini sasa nakwambia ukweli. Hiyo tarehe 20 hata tukitoa wale wakina Saido wote pale, Tukaokota wauni wa stendi, hawa uza kahawa hapa ni aje Yanga tunaenda kumkanda. Yanga lazima apigwe tarehe 20.
Hata ukiokota wadudu
Tukiokota wadudu pale dampo pale tukawapeleka pale tarehe 20.
wadudu wa Arusha ukiwaokota
Ili mradi tu wavae jezi za Simba, Yanga tunawapiga tarehe 20.
hata wadudu.
Yaani yao sare nakwambia. Yaani Yanga yao ndo wao wanatafuta sare nakwambia kwenye hiyo mechi watatafuta wao sare.
Ila Yanga wanakwambia ubingwa sahau. Bye bye.
Achana na mambo ya ubingwa, tuzungumzie swala la tarehe 20 kwanza.
Kwa sasa hivi ubingwa wa Simba ni kumfunga Yanga.
Sio ubingwa wa Simba kumfunga. Sikiza nikwambie, hata pale nyumbani umeona. Mkeo hata awe amepandishwa cheo sijui mheshimiwa sijui nani na nani, akiwa hakupi heshima pale nyumbani, umeona wewe utakuwa unaendelea kwa lakini mkeo huko akiwa mheshimiwa, lakini akifika nyumbani anapika chakula na kutengea mezani, hamna shida. Yeye aende wapi, achukue kombe afanye nini? Sisi tunachotaka tarehe 20 atutandikie kitanda basi.
Au sio? Mbongo kasema Yanga mke wake jamani. Mbongo kasema kwamba tarehe 20 Yanga mtauliza mlimfungaje goli 5? Bwana, this JR TV tupo hapa stendi Arusha, hapa ni kijiwe cha kahawa, kijiwe maarufu kabisa kwa Mbongo. Usiache kunywa kahawa kwa Mbongo ase. JR TV tunapatikana kupitia social media zote za kijamii, andika JR Online TV, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Bwana, uko X, usisahau behind the camera man ayo.